Gũraga guoya Kasongo nĩ mũici na mũragani. Asanteni sana. Bwana Yesu abariki.
Asante, asante Mheshimiwa Senator Nyotu. Sasa hivi tuko na Mheshimiwa wa Kiambu, Mheshimiwa Karungo wa Thang'wa. Karibu sana. Wapi mkono ya Mheshimiwa?
Hey, hey. Ilasit hoye! Ilasit hoye! Mimi nimesimama hapa. Mimi naitwa Karungo wa Thang'wa. Mimi ni seneta wa Kiambu na nimefurahi kufika hapa Kajiado. Na nyinyi Kajiado, tangu Friday nimekuwa Kajiado, jana Saturday na leo Sunday, na nimeona nyinyi kweli mnasema one term haki ya nani? Nyinyi ni watu ya one term. Harambee!
One term.
Harambee!
One term.
Unajua, nimesikia Ruto amesikia Riggy G amefika Ilasit hapa Kajiado, akamaliza mkutano yake haraka, akasema awekewe YouTube ati aone Rigathi Gachagua akiongea akiwa Kajiado, ndiye ajue ati ndio ajue ati watu wa Kajiado wanasemaje. Sasa ile kamera, unaona ile kamera ile ndio ya YouTube. Nataka tuiangalie, tuambie Kasongo, wewe Kasongo, wewe Kasongo, wewe. Tuko hapa Kajiado na hapa wanasema one term. Ayayaya. Nenywe. Unajua jana, tusikizane. Jana Kasongo akiwa katika awarding ceremony ya wale wanaitwa content creators, aliomba msamaha kwa mtoto yake, ati sababu mtoto yake alikuwa anataka kwenda shule akasome mambo ya sinema, lakini Kasongo akakataa. Ati sasa jana alichukua fursa kuomba mtoto wake msamaha sababu hakumpeleka hiyo shule ya kwenda kusoma sinema. Sisi tunaambia Kasongo, vile uliomba mtoto wako msamaha, omba Wakenya msamaha sababu umekula pesa yao, si ndio? Aombe msamaha. Hamutaki? Wacha nikwambie, wacha nikwambie, vile aliomba msamaha sababu watoto wetu hawajaenda shule. Pesa ya shule ati anapelekea mtoto, kila mtoto kwa shule shilingi 53, haki ya nani? Akiua watoto wetu anawalipa 3 million, tukiwapeleka shule anawalipa 53 bob. Inaonekana huyu mtu ako tu na haja na wale watu ambaye anaua, si ndio? Inaonekana yeye ile alisema bottom, kumbe ilikuwa ukweli, anataka kutupeleka bottom, bottom huko chini. Leo tunamwambia vile uliomba mtoto wako msamaha, omba Wakenya msamaha sababu ya SHA haifanyi kazi.
Wamekataa, wamekataa, wamekataa msamaha.
Watu wa hapa Kajiado wamesema hata ukiomba msamaha wanakupeleka nyumbani. Si watu wamekataa ombe msamaha? Mumekataa? Hebu tuone wale wamekataa ombe msamaha, wame. Hey. Hata msamaha hamtaki. Hata mtaki aombe. Hiyo ni kumaanisha Kajiado wamemalizana na wewe William Ruto. Hata ile msamaha wamekataa. Na tunasema sababu wewe umeleta SHA haifanyi kazi, unaenda nyumbani.
Thank you.
Umeua watoto wetu, unaenda nyumbani. Umeimba mashamba ya Wamasai, unaenda nyumbani. Uliwadanganya kuhusu Amboseli, unaenda nyumbani. Na hatutaki msamaha yako sababu watu wa Kajiado wamekataa. Wangapi wamekataa? Wamekataa, wamekataa. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Thank you, thank you. Dr. Mbae. Alafu sasa tupatie nafasi viongozi wa Kajiado waweze pia kusemea.
Haya, haya, haya. Mimi jina.